Hatimaye shule zote mbili zinakamilika na wananchi wetu tumewaacha salama na viongozi wetu wameachwa salama. Sasa tulichukua muda mrefu tukiwa na hela hapa pakachelewa, na mimi nimekuja mwezi wa 10 sijui, lakini mmeanza ujenzi tarehe 16 mwezi wa 11, tarehe 16 mwezi wa 11 mpaka tarehe 16 mwezi wa 12, maana yake ni mwezi huu, na maana yake ya leo ni miezi hii. Ni maajabu kukuta majengo haya. Nyie mmesikia waziri, kuna watu wamepewa hela mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wako asilimia 40, 60. Nyie ndani ya miezi miwili mnakamilisha. Hongera sana mkurugenzi. Miezi miwili, siku 60, majengo yote haya 8. Na mnaniambia kwamba wiki ijayo, baada ya wiki moja, yani kwa maana kutoka leo siku 7, wanafunzi wanakuja kuripoti hapa. Alafu kikubwa zaidi mmenifurahisha, shule hii na ile ilikuwa bado haijasajiliwa, mmeshasajili, safi. Lakini nimeona busara zenu, kuna wanafunzi wamechomekwa chomekwa kwenye shule zingine ili wakitoka huko wasikose masomo waje waingie moja kwa moja hapa. Kwa hiyo hongereni sana. Hili ni jambo kubwa. Mmenipa imani kubwa kwamba mkiamua mnaweza. Kwa kweli nimefurahi sana sana. Majengo mazuri ya mfano haya, hata wenzenu huko wamejenga miezi 7 8, lakini ndani ya siku 60 majengo yote. Nasikia mnaanza kuweka sio aluminium, sio mnaweka manini, madirisha hayo na nini na kila kitu safi kabisa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nikushukuru kwa kazi hii kubwa. Nilipita mwezi wa 10, nilisimamia kule, nikaambiwa tu kiwanja chenyewe kile pale shamba. Mimi naambia sasa mmenienda kwenye shamba, mimi nifikiri mradi. Hapa tulikuja kukiwa na taharuki, lakini taharuki yenyewe ya maendeleo. Na hakika niseme uamuzi aliofanya Mheshimiwa Rais ulikuwa uamuzi mzuri wa busara kwa afya na maslahi ya taifa na Chama cha Mapinduzi. Wananchi wa hapa, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, mlifanya kazi kubwa ambapo mlifika mahali kwamba sisi tunataka kujenga shule na mkathubutu. Tulipoanza kwamba sisi tunaleta hela kwa ajili ya sekondari sehemu fulani na kwamba hapa hapana, wananchi wa hapa wasingetuelewa. Kwa hiyo uamuzi uliofanyika ni wa busara na matunda yake tunaona leo kwamba tayari sekondari hii imejengwa na ndani ya wiki moja ijayo wanafunzi watakuja hapa. Wamechaguliwa 200 na ngapi? 241. Wameripoti, wengine wamejishikiza kwenye shule zingine. Lakini kikubwa kilichonifurahisha ni gharama za ujenzi katika shule. Naambiwa wastani wa darasa ni milioni 11 na laki tano. Wakati mnajua kabisa darasa linajengwa kwa milioni 20 mpaka 25 maeneo mengine. Lakini siri ya kupungua kwa gharama ni kwa ushiriki wa wananchi. Tunaye mwenyekiti wetu wa serikali za mitaa, nilimkuta siku ile
Na anasimamia
na anasimamia.
Na wananchi wanajitoa, mnapasua milima hapa, mawe hapa sio shida. Useme kwamba tunatafuta mawe, mawe yako. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kazi kubwa, na sasa tuendelee kushikamana, tusahau yote yaliyopita, tusonge mbele. Watoto wetu hawa wanatuweka katika kumbukumbu. Kulikuwepo na viongozi walifanya maamuzi na shule ikajengwa. Wazazi na walezi wameshiriki kikamilifu kwa nguvu, hali na mali kuhakikisha sekondari hii inajengwa. Nimefurahi, majengo yanapendeza na mpaka kukamilika kwake atapendeza zaidi. Na hapa baada ya kukamilika kwa majengo, umoja mlionao mwenyekiti wa mtaa msiwache, endeleeni kujenga mazingira mazuri ya shule hii. Kazi iendelee ya kuhakikisha wapi panafukiwa, wapi panarekebishwa, miundombinu ya hapa, landscaping ya hapa iwe vipi, msiache, iendelee.